Lakini nafikiri changamoto kubwa ambayo jana nilikuwa nazogoana sana na ndugu yangu Privadinho ni kwamba Wydad kwanza wanapitia kwenye kipindi kigumu na kiuchumi, na ilifika kipindi Roland Mokoena anasema lazimika kutoa pesa yake mfukoni kwa ajili ya kulipia baadhi ya vitu vya wachezaji, lakini baadhi ya vifaa vya timu, sijui unanifahamu.
Cha kiuchumi. Yamekuwa la kina Juma Mgunda.
Na yeye anasema hali ya kiuchumi ilikuwa mbaya mpaka kuna wakati wachezaji wanadai mishahara ya miezi mitatu, lakini wanaamua tu kucheza,
Na yeye alikaa miezi 8 hajalipwa.
hajalipwa Wydad, sijui unanifahamu. Lakini nini ambacho kinaweza kinatokea kwa wakati huu? Wydad hata scouting yao sasa hivi haiwezi kuwa bora kama ilivyokuwa miaka miwili mitatu iliyopita. Sasa hivi kwa Wydad ni kama mtu ambaye anakula tu kilichopo ili tu asife, lakini sio kwamba anakula kile ambacho yeye anakitaka kwa ajili ya nutrition na ingredients ambazo zinatakikana. Ndio maana huwezi ukashangaa ukakuta kwa mfano kuelekea kwenye Club World Cup tu walisajili wachezaji kitu kama 10 mpaka 15 hapo katikati. Sasa umesajili idadi kubwa ya wachezaji hao kama kampeni ya kwenda Club World Cup. Wengine walianzia Januari na mpaka sasa hivi, lakini wamekuja kupiga reverse. Sasa hivi wanatakiwa kupunguza wachezaji wa kigeni mpaka wabaki watano kama matakwa ya ligi ya Morocco inavyotaka. Lazima watakuwa wana pruni watu wengi, kwa sababu ukitazama wageni waliokuwa nao kwenye timu ni wengi sana, lakini kitendo cha nani unayekwenda kumprune na nani ambaye anakwenda kubaki, ukitazama wachezaji walivyokuwa wanacheza Wydad, unaweza ukajiuliza sasa tofauti ya wakigeni na wakienyeji hapa yuko wapi? Kwa sababu wote unaona wana viwango fulani vya kawaida sana, si standard ya Wydad ile ambayo tunaijua Wydad yenyewe ikidhamiria kwamba leo tunataka kuchukua mchezaji fulani. Wydad walikuwa wanafuata mtu Sampdoria, wanafuata watu kutoka kwenye Serie A. Leo hii hawawezi hata kuchukua mchezaji labda kutoka kwenye timu ya AS FAR Rabat. Lazima kwenye mazingira kama hayo utasema tu ni issue ya financial, lakini wakiwa sawa kiuchumi ni miongoni mwa timu bora sana barani Afrika.
Kwa hiyo hata kumbakisha Lorch inaweza wakajikuta wanashindwa.
Kama Mamelodi watakuwa serious wanamtaka Lorch, ama timu nyingine yoyote tu ikawa inamtaka Lorch hapa barani Afrika yenye msuli wa kiuchumi, anaondoka asubuhi tu.
Na kingine ni timu ambayo ina yani haivumilii. Yani haijulikani wana project ipi.
Hawana subra.
Hawana subra kwa sababu haiwezekani wewe dirisha kubwa unasajili wachezaji 15. Dirisha dogo unaacha wachezaji 10, unaingiza wachezaji 8. Huo msimu mmoja.
Haya, kwa
Unakuja kwenye FIFA Club World Cup unaongeza tena wachezaji wengine. Kwa hiyo kuna yani hata kama unasajili wachezaji wa kawaida lakini timu haitengenezwi hivyo.